Inakuwa vipi? Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ndugu yangu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na RUSHAYNA. RUSHAYNA kama RUSHAYNA. Mwanadada huyu bwana ni moja kati ya watu ambao kwenye mambo ya kutafuta trending, kwenye mambo ya kumaintain pia ustar, kwamba bwana mimi siku zote nizungumziwe. Ni moja kati ya wanawake ambao wanajua sana kumake. Na naweza nikasema kwamba RUSHAYNA huenda hata ile nafasi aliyoipata kuweza kuolewa na Haji Manara alifurahia sana moyoni mwake kwamba bwana, now ile dream ambayo nilikuwa naiota kwa muda mrefu ya mimi kuwa star, ni muda wake sasa wa mimi kuwa star. Kwa sababu watu wanasema kwamba ukiangalia kuanzia ile siku yake ya ndoa, simu yake ilipo kuwa mtu ambaye ameshikilia, amepotea katika haonekani amejichanganya kwa watu, jinsi ambavyo action yake yule mwanamke ilivyokuwa, alimwangalia, aliangalia watu, simu yako iko wapi? Mpaka Haji Manara akasema jamani, makamera hayo hapo yanatuona bwana, vipi? Watu akasema kwamba da, huyu mwanamke si mwanamke. Mwanamke anauliza simu Tanzania. Kwenye hiyo simu ndo kuna maisha yake, inawezekana kuna ana madanga huyo, najua zile. So ni mwanamke ambaye kiukweli watu wanasema hakumpenda Manara bali alipenda ustaa wake. Sasa jana issue kubwa ambayo ilikuwepo ni kwamba RUSHAYNA alionekana nyumbani kwa HARMONIZE na watu wakaongea mambo mengi sana, na nadhani kila kitu naweza kukuletea. Tukaona manyamanyama manini ambayo yaliandaliwa pale nyumbani kwa HARMONIZE kwa ajili ya RUSHAYNA na nini. Sasa RUSHAYNA kama tunavyofahamu kwamba HARMONIZE ni mtu wa gym gym, na wanawake wote wa HARMONIZE lazima wawe ni watu wa gym gym. So na yeye bwana, kwa mara ya kwanza, yani toka huyu mdada nimemjua, amekuwa na Haji Manara, amefanyaje, ametoka kwa Haji Manara, before ya Haji Manara. Nilikuwa sijawahi kumuona amepost akiwa gym, lakini kwa mara ya kwanza tu baada jana kuonekana yuko na HARMONIZE, leo kaposti yuko gym. So inawezekana labda kwenye gym ndo ile gym ya HARMONIZE, you never know. Mimi nitakuwekea video utaangalia, alafu pia utakuwekea video ya HARMONIZE pia akiwa gym na yenyewe tena utaangalia. Nadhani uta compare sasa hapo kwamba je, wako kwenye gym moja, ameenda kwenye gym ya HARMONIZE au yuko kwenye gym yake mwenyewe, na kwa nini ameanza kufanya mazoezi? Yoyote ni anataka labda waendane na HARMONIZE, au sio? Ni vitu ambavyo watu wanafikiria na wanajipa majibu wenyewe. So nadhani tuangalie hapo jamani video ambayo ameweza kuiposti sasa hivi kwenye akaunti yake Instagram akiwa gym siku ya leo akiwa gym mida za asubuhi nadhani. So anafanya mazoezi, lakini pia HARMONIZE ndo aina ya wanawake ambao wanawataka wanaopenda gym. Hatari mtu wangu.